Ni Kenya Kwanza ambao wanashikilia serikali kwa sasa, na wanasema kwamba wao vile vile wametoa orodha yao ya viongozi ambao wangependa wawe ndio majority leaders na kama wao ndio wengi katika bunge la kitaifa, na wanasema kwamba idadi ya wabunge walionao na ithibati kwamba wao ndio wengi ni kutokana na uchaguzi wa spika, na ilionekana wazi kabisa nyinyi kama Azimio hamna numbers.
Huwezi kusema ya kwamba uchaguzi wa spika unaonyesha ya kwamba tulikuwa hatuna nambari. Hatuwezi kujua jambo ambalo lilitokea. Hebu nikupeleke kwa Biblia. Hata Mungu Yesu mwenyewe alipokuwa na wafuasi wake alinena ya kwamba kuna mmoja hapa ambaye anaenda kunisaliti. Hatuwezi kusema, hatuwezi kujua. Unajua ile ni secret ballot. Unajua tu wewe peke yako na Mungu, kati yako na Mungu. Hatuwezi kuwa na hakika chenye litendeka. Lakini nataka kusema hivi, katika kila kambi ni watu wawili ambao tulienda ili tupigane katika nani atakuwa kwa uongozi kama serikali. Hata nataka kuambia hata sisi tuko kwa serikali. Unajua wengine wanafikiria Azimio hawako kwa serikali. Sisi tuko kwa serikali chini ya legislators. Kuna zile vipengele arms of the government. Sasa ninataka kusema ya kwamba wacha hao pia wapiganie, kwa sababu ukienda katika competition lazima kila mtu ajaribu akuwe wa kwanza. Ndio manake nilikuambia ya kwamba tutulie, jambo lifike. Kuna sheria thabiti ambayo itatuongezea, itatueleza ya kwamba majority wale ambao wako na nambari na kina nani. Na kama wale ambao wako na nambari ndio natakikana ama wastahili kuwa majority, basi sheria itapitisha hivyo. Lakini haimaanishi Kenya Kwanza ama Azimio watakatu. Hao walienda kwa kongamano lao Naivasha. Sisi pia tulienda kwa kongamano letu, tukaongea. Kila pande, kila mrengo tayari wameweka vyeo hivyo kikamilifu.
Mheshimiwa party leader wako, kinara wa chama chako cha Azimio, Mheshimiwa Raila Odinga amezungumza juzi kwa hisia za machungu sana kuhusiana na yale yaliyotokea katika matokeo ya uchaguzi mkuu haswa katika ngazi za urais, na anahisi kwamba mahakama haikutenda haki katika kushughulikia kesi ya urais. Sijui kama wewe kama mmoja wale waliochaguliwa chini ya mfumo huo huo, chini ya IEBC hiyo hiyo, una mtazamo huo huo wa party leader wako au una mtazamo tofauti?
Mimi kama mwenye ODM damu, sio hata Azimio. Hapo niko chini ya Azimio, lakini mimi chama changu ni chama cha ODM. Yeye ndiyo kiongozi wangu. Ako na uwezo wa kutoa maoni yake. Kwa hivyo kutoa maoni pia imewekwa katika katiba letu la Kenya.
Na wewe unakubaliana na maoni yake?
Na mimi nataka kusema hivi, hayo yalikuwa maoni yake. Mimi kama mwanachama, mimi kama Mkenya ambaye alikuwa ameenda kupiga debe, nilijua rais wangu ni nani. Lakini kwa sasa sisi ni watu wa kutii sheria. Kwa hivyo vile kesi ya koti, kutii sheria haimaanishi ya kwamba unakubaliana. Lakini mimi kama kiongozi lazima nitii sheria. Mimi kama kiongozi kuna wafuasi wangu ambao wananitazama. Hebu nikueleze ya kwamba maneno ya uchaguzi ya uongozi wa urais saa zingine unafanya Wakenya wale ambao wako chini, hata wengine wanaenda kwenye koma, wanaenda hospitali. Sitaki kuongea ama kunena jambo ambalo labda sasa vile tunaongea kuna watu wako na machungu ambao saa zingine wako hata katika hospitali. Mimi kama kiongozi kazi yangu ni kuambia ya kwamba wakati umefika, lazima tutoke wote tufanye kazi. Na ndio manake ninasema na ninawasihi, sitaki kujibu swali lako, ninakubaliana na kinara wa, ama kiongozi wangu wa chama. Yeye pia kuna uchungu. Nasema kuna uchungu sababu hata kama ni kukata kauli, kupiga sheria, unajua mimi ni msomi, mimi ni researcher.
Ndio.
Na kila profession kuna lugha inayofaa mtu anatakikana stahili atumie. Ingawaje kesi ilienda upande mzuri ama upande la, lakini yale ambayo niliona katika kukata kauli ya kesi, nataka kuongea kama yule mama mboga Wanjiku yule nyumbani ambaye anatazama runinga, anaona jaji akitoa maoni yake, akionyesha na kutoa maoni ni kama na madharau, hata ingawaje hiyo jambo iko katika sheria. Ninatofautiana Kutumia yale lugha mazito ambayo yalitumika, kwa sababu hao ndio walikuwa wasomi wote, iwe mrengo wa Azimio, iwe mrengo ya Kenya Kwanza. Swala yangu na ningependa kuambia ama kukueleza, sitaki tupeleke mjadala wetu kwa njia hiyo. Mimi ni kiongozi, mimi ni Mkenya. Wakati wa siasa saka imeenda nyuma, kazi yangu hasa katika bunge ninaielewa, na mimi niko kwa serikali kwa sababu mimi ni part of the legislator. Without us hakuna mahali tunaweza kuenda. Judiciary iko sawa, executive tuko hapo tunafanya pamoja. Sisi kama wanaazimio, mimi kama mwenye chama wa ODM, mimi kama kiongozi, mimi kama mwakilishi mwanamke, lazima tuangalie sasa watu wetu wanahitaji tuwapatie msaada.